Hiki ni kipindi cha kampeni, kipindi cha kuja mbele yenu wananchi, wanachama na wasiokuwa na vyama, ili mradi ni Mtanzania, kuja kunadi sera, kueleza, hatimaye tuwashawishi mtuelewe, ili Oktoba tutiki twende kwa ushindi kama Chama cha Mapinduzi. Daktari Samia Suluhu Hassan katika miaka yake minne, sote tulioko hapa ni mashahidi wa mambo aliyoyafanya kwa moyo wa upendo na kwa uthubutu na kwa ujasiri wa kuhakikisha anawahudumia na tuhudumia Watanzania na kutuletea maendeleo ambayo sote tunayatamani. Na imani wote tumemsikia kwa maneno, lakini tumemshuhudia kwa vitendo katika vijiji vyetu, kata zetu, wilaya zetu, mikoa yetu na taifa kwa ujumla. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji. Katika miaka yake minne ametufanyia mengi, lakini naomba nieleze machache kama ifuatavyo. Kwanza, katika miaka minne Daktari Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele sekta ya elimu hapa nchini. Katika kipindi cha miaka minne amejenga shule za sekondari 26 kwenye mikoa yote iliyogharimu shilingi bilioni 21, na nyinyi wananchi wa Manyara ni wanufaika mojawapo, kwa sababu tuna shule ya sekondari ya wasichana ambayo imegharimu shilingi bilioni. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanasema tutampa kura za ushindi? Kama haitoshi, kwenye sekta ya elimu ameboresha mitaala. Amefanya hivyo akitambua kwamba dunia ya leo inahitaji maboresho ya sekta ya mitaala ya elimu ili watoto wetu wakitoka kwenye elimu wawe bora, waingie sokoni, waajirike, kwa sababu amefanya maboresho haya. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama haitoshi, ameibadilisha sera na sheria mbalimbali kwa kuruhusu watoto wa kike waliopata mimba katika mazingira mbalimbali waweze kurudi shuleni kuendelea kusoma. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunafahamu huko nyuma kulikuwa kuna mkwamo wa kuwarudisha watoto hawa, mabinti hawa, lakini Mama Samia kwa upendo mkubwa, kwa moyo wa dhati, kwa kumfikiria mtoto wa kike asikose masomo, akabadilisha sera kuruhusu watoto hawa waendelee masomo katika ngazi mbalimbali. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji kwa miaka mitano tena. CCM hoye! Sekta nyingine ni ya kilimo. Ameipa kipaumbele, amewekea bajeti ya kutosha. Katika miaka minne ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sekta ya kilimo imetengewa takriban shilingi trilioni 1, imeenda kumsaidia mkulima, kwa sababu aliamini na anaelewa kabisa sisi Watanzania takriban 80% tunategemea kilimo. Tunategemea kilimo kwa ajira, tunategemea kilimo kwa uzalishaji wa chakula, lakini tunategemea kilimo kwa ajili ya kuwa na chakula cha uhakika. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake wa Tanzania akaona atenge fedha za kutosha kuhakikisha sekta ya kilimo inastawi, inaimarika na mkulima wa Tanzania afaidi kuwa mkulima ili maisha yasonge. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan tunamhitaji. CCM oye! Lakini sekta nyingine muhimu ni sekta ya afya. Daktari Samia Suluhu katika miaka yake minne ametenga takriban shilingi trilioni 1 kwenda kuboresha sekta ya afya katika maeneo yetu. Nyinyi ni mashahidi, kwenye vijiji vyetu kuna zahanati za kutosha, kwenye kata zetu kuna vituo vya kwa afya, katika wilaya zetu tuna hospitali za wilaya, hospitali za rufaa na kanda zimeboreshwa. Huyu ndio Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji kwa kipindi cha miaka mitano tena. Kwa moyo wake wa upendo na moyo unyenyekevu ameboresha vituo vyetu vya afya kwa kuwawekea vituo, kwa kuwekea majengo ya mama na mtoto ili kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani Anaenda kuboresha zaidi. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan tunayemhitaji kwa Tanzania yetu. Tunaelewana ndugu zangu? Punga mkono kama unanielewa. CCM oye! Pamoja na mambo mengine yote, huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan tunayemhitaji kwa kipindi cha miaka 5. Lakini ametuambia siku anazindua kampeni pale Dar es Salaam, aliahidi mambo katika siku 100 akiwa ofisini. Daktari Samia Suluhu ametuahidi mambo mazuri ya kwenda kutuboreshea huduma muhimu za jamii katika maeneo yetu. Huyu tunamhitaji Daktari Samia Suluhu Hassan akatuongoze kwa kipindi cha miaka 5 tena. Tunaelewana ndugu zangu wa baba? Lakini niwaambie jambo moja, sisi tulikuwa upande wa pili. Upande wa pili kuna hoja nyingi ambazo tulizisema, ikiwemo kuhitaji mchakato wa katiba mpya, kuhitaji maboresho mbalimbali. Daktari Samia Suluhu Hassan bila kujali ni nani anasema kutoka chama gani, alitusikiliza. Ameahidi katika siku 100 akiwa ofisini ataanzisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye najua hata wale tulioacha mioyoni wanampenda Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kama sisi tumetoka tumekuja na tunamwamini, wewe ni nani umpinge Daktari Samia Suluhu Hassan? Bila shaka hakuna. Ninawaomba wote kwa dhati na kwa moyo unyenyekevu, kwa pamoja tuende tukapige kura Oktoba 29 kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukimchagua peke yake, anahitaji timu ya kazi, na timu ya kazi ni wabunge wetu katika majimbo yetu yote, na timu yake nyingine ya kazi ni madiwani katika kata zetu. Tunaomba sote tujitokeze siku ya tarehe 29 tukatiki kwa Mama Samia, tukatiki kwa wabunge wetu na tukatiki kwa madiwani wetu. CCM hoye!